Kuna ka incident kilifanyika, kuna jamaa alijinyonga hapo mtaani. Alicommit suicide.
Oh, eh.
Sijui kama umesikia hiyo story. Jamaa venye alijinyonga, nikamwambia jamaa, hizi vitu zinapene mtaani. Unapata jirani amekugongea.
By the way, yeah.
So unaenda pale nasema, jirani jo umeenda sana. Yaani nimeleta mgeni lakini ushanigongea. So unaambia jirani ache hizo. Unaona? Yaani nasema tu yani ile kitu reality.
True, hizo ni vitu zina happen.
Kuna fulani pia kuna jamaa alienda kwa choo. So kuenda kwa choo kuna venye aliachilia hapo kitu, but akasahau kuflash. So kusa kuflash kidogo ndee akapigwa tenje. So ukienda pale kwa kaunti yangu nimesema caretaker amenipigia tenje. Mimi nikadhani ananiambia good news. Kumbe ananiambia ati nikam nika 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 flash.
Uende uflash.
Shoste shoste. Nimeenda kwa ofisi za Safaricom kama nimevaa nguo ya Airtel, nikapigwa kofi na bodyguard. Nikajiuliza kwani makosa yangu ni gani? Baradhuli.
Yeah, man.
Manze, kama unajua unaweza fanya kitu manze, kama uko na talent manze, usi lose hope. We ng'ang'ana. Hii life ni kung'ang'ana. Kama unaweza cheza ball, we cheza ball. Kuna time yako itakam. Kama unaweza imba, we imba. Time yako itakam. So you lose hope. So hii life we ng'ang'ana tu. God amekuweka mahali. We jaribu tu mambo yako yote. Time yako itafika.
Yo, what's up guys, ni aje Nicolo Creative Television hapa hivi, ni show ingine, ni channel fulani inawaleteaga show daily, different vibes, na bado wageni wanaruhusiwaga kukam kwa show. So leo tuko na ndugu yetu hapa hivi na tutajua most kumuhusu, alafu story bado najua zita flow. Ni aje ama?
Bana bana.
Uko fiti?
Amin niko freshi.
It's been long manze, tumekuwa tukivibe hapo hivyo vile unaweza fika show, lakini mambo ya hapa na pale imekuwa most.
Mjua ubizi ubizi pia. Ukauja create time yako vizuri, mwezi patana.
True. Yeah man, karibu Creative Television. I hope leo tunaenda kuonyesha watu vitu mingi na bado watu wanaenda kufundishwa, si ndio?
Bana bana, shukran.
Yeah, so
Mimi nimeshukuru leo umenialika hapa. Nyo nimekuwa nimekufuata follow nikasema huko Ulu ndampata aje? Leo wacha hata nimtafuta hata yenyewe niambie mfans wangu yenyewe ni hivi na hivi. Unaona?
Na mambo itakuwa fiti, si ndio?
Itakuwa fine bana.
Yeah, so unajua watu wanafikiriaga maybe kuja hapa inakuwaga ni lazima mtu atoe kitu. Hapa inakuwaga ni platform inakuwaga free. Anybody anaweza kuja hapa hivi na bonge na wasee pale mtaani. Yeah, so kwa ufupi tu maybe utatueleza kwa majina unaitwaje, alafu tutaendelea, si ndio?
Bana. Okay, neja mafans, so mi unaniita, okay, jina yangu ya ID ni Shadrack Otieno. Then ya usanii tuko na pale Shoste Shoste. So ukiingia pale TikTok utapata kama Shoste Shoste ama Daiskole. So pale TikTok hapo kwa Shoste Shoste musema vitu zi happen kwa life, unaona? Vitu reality. So ukiingia pale kwa account yangu, ukifuatilia tu video zangu zote, nasema yani nabonga vitu reality.
Yeah. Reality kweli. Na hata pia tunapendaga vitu kaa hizo juu unajua hapa hivi nje kuna watu wana live, wanaishi tu, lakini kuna vitu wajuagi. Maybe wakiingia pale kwa show yako watapata vitu real, si ndio?
Watapata vitu hapo, vitu zenye azisijui, yani okay, mimi pande yangu kwanza naangalianga zile challenges ziko mtaani, zile vitu happen. So nikipata nikipiga kona fulani nione kitu ina happen, naenda naisema.
Kitu ina happen. Kweli.
So naongelea reality.
True, true. Na hapa hivi unajua hapa ghetto vitu mingi zina happen.
Yeah.
Unaweza kuona sasa tunaweza kuwa tumekaa hapa, ukiingia pale kuna kitu ina happen. Kama juzi unajua tulikuwa tunapiga hapa show, kuna vitu zilifanyika hapa chini mingi sana.
Niliona, naona kidogo,
Tulitoka mbio. Yeah, so street iko hivyo. Street iko hivyo.
Hiyo ndio kitu yetu.
Inaweza kuhappenia ama inaweza happenia msee mwingine.
Yeah.
Na through mtu mwingine umeona ikimhappenia pale unaweza learn, si ndio?
Yeah.
Yeah, so karibu sana manzee kwenye wakujua, at least najua wamesha kujua.
Mimi nimeshukuru.
I hope watakimbia pale hivyo kwa Shoste Shoste.
Kwa Shoste Shoste pale wacheki vitu hapo.
Wacheki vitu zina happen. Yeah, so manze kama huja subscribe kwa channel, make sure umesubscribe juu sasa tunaingia kwa show. Yeah, so wewe unatoka mtaa gani?
Okay, mimi natoka mtaa moja inaitwa Kariadudu.
Kariadudu.
Nimegrow huko, nimelelewa huko.
Huko ndo home.
Huko ndo home. Na Kariadudu by the way, unajua kuna watu wanaochi video Nairobi, unajua Kariadudu ijulikanagi sana.
Huko ndo home.
Sijui unaweza ambiaje wasee pale.
Okay, Kariadudu ni mtaa fulani imejificha. So ukiingia pale Ruaraka, utapata mtaa nyingi, kuna Babadogo, kuna Kariadudu, kuna Laundry, kuna Kasabuni.
Kuna laundry, kuna
Okay, kwa map kidogo itakupatia chenga, lakini ni mtaa fulani kadogo imetulia tu, inanga mambo nyingi.
Lakini si mambo zimekuwa mingi sana design hapo nyuma kuna vitu zimehappen.
Hapo nyuma ndo vitu zimehappen. Hapo back then hapo matuo, sijui matuo 1, matuo 5.
Mna survive aje huko?
Mambo imekuwa nyingi.
Mambo imekuwa mob bana. Na by the way, nyinyi mmesurvive aje huko?
Sijui nasema ni God.
Juu unajua ile ni mtaa fulani ukiraise kijana agrow mpaka ifike mahali mtu anajielewa ni hard.
Ni hard.
Ni hard.
Pale sijui ndasema ni kiburi ama ni nini. Juu unapata mtu akigrow akifika hapo miaka 10, miaka 15,
Anamea tu pembe fulani.
Ashamea pembe fulani. Yaani ile mtu sielewi.
I think ni peer pressure pia. Unajua watoi wakigrowigi kuna watu wanaonaga kwa street. Alafu mtoi at hiyo young age ana feel anatamani kukaa kama mtu fulani. Unaona? Na hivyo ndo vile ina grow, ina grow.
Yeah.
So wale wenye wanakuja mabeste wake nini nini, wenye wanakuja nyuma yake wanakuja na style kaa hiyo. Alafu kichwa inakuwa tu ngumu.
Kichwa imekuwa
Mtoi mdogo manze anaweza simama na wewe kushikia hadi mawe na kuambia naweza kupiga hadi saa hii.
bana, ni kama mi hata ile mtaa juzi siku na mtu ameni ni mtu nimemwona kizaliwa, amegrow nikiona. Anikuja ni ngumi. Nikaona hapa sasa hii si itakuwa ni kesi ingine yenye haina haieleweki.
I think world dunia inabadilika. Sababu gani?
Yeah.
Unajua watu wa siku hizi unajua wanazaliwa wakiwa wanajua vitu mingi sana. Alafu technology, zile vitu wanaona kwa mtandao pia unajua zina affect akili, si ndio?
Kwa
Alafu mtoi kuna tu vitu yani anajua hadi rights zake akiwa mdogo.
mtandao,
Unaona?
lakini mtandao pia inaharibu watoi.
Mtandao unajua kuna, alafu unajua watoi pia sasa watoi wadogo wadogo wana access simu. Unaona?
Yeah.
Hiyo sasa ndo challenge big. Unajua ile enzi si tulikuwa na grow, ulikuwa ndo upate simu ulikuwa unapata ushamada form 4 ama ushasonga songa, ushamada form 4 umestruggle ndo kapata simu.
Bas. Umesonga songa.
Si ndio?
Mimi kwanza paro imekuwa rahisi.
Kupata phone imekuwa ni rahisi sana.
Mimi kwanza enzi zangu paro ndo amenidanganya. Oh, ukimaliza class 8 na kubaia simu. Mimi sasa nimejaribu nimemaliza class 8 wapi? Simu sioni. Oh, maliza form 4. Hey, simu sioni.
Uoni?
Kabisa nimejibaia yangu.
Unajua kitu pia inachangia hiyo ni nini? Unapata wazazi unajua sasa wamekuwa busy.
Yeah.
Maisha imekuwa hard. Mzazi anatoka 5, mzazi anarudi saa 2 ama saa 3, unaona? So ana ile time fit ya kukaa na mtoi wake, amuonyeshe yenyewe kuna kuaga hivi, ama ajui kenye mtoi ameshinda akidu the whole day, si ndio?
Na mtoi wake.
So vitu kama hizo pia unajua zinachangia watoi kwa tu na mentality zingine.
Yeah, hiyo ni true.
Alafu unajua sasa ukitembea kwa street utapata watu wengi waendi shule, si ndio?
Wewe shule. Yeah.
So vitu kama hizo unajua zinachangia sana kwa street kwa watoi kwa vichwa ngumu, unaona?
But then mambo ya shule hiyo, gava jina inafaa iangalie.
Gava manze, unajua sahi kwanza, unajua ile time ya free to education ilikuwa gafiti design.
Ilikuwa fiti sana.
Mtu yote anaweza ingia chuo, but sahi unaona mzazi ana feel kulipia mtoi chuo na unapata rent na mkaza huku, food pia ndio hiyo, unaona?
Inamkaza huku. Alafu kolo kitu nime realize nikaangalia kwa hii life yetu ya saa hii.
Majukumu imekuwa mingi.
Masingle mother ni wengi sana kolo.
Ni wengi mzee, ni wengi pia, yani mambo imekuwa most.
Ni wengi. Juu Parona anaona alipekeja bado akona kibanda yake fulani nafaa alipe mwisho wa mwezi, bado mtoto asome.
Alipe school fees, unaona?
Anaona ni ngumu.
Inakuwa hard. I think hizo ndo vitu zinachangia hapa sana. Na sijui kama hizo ni vitu zinafanyika hizi mtaa zetu tu peke yake ama kote kuko hivyo.
Nitasema ni mtaa yetu.
Ni mtaa yetu?
Ni mtaa yetu.
Uko sure?
Mimi niko sure kolo.
But sasa si kuna time nishaipita ile area inaitwa Light Industries iko Kariobangi.
Light,
Naona watu ni wengi sana.
Kolo, mimi naweza sema hao watu wa Light, unajua Light ni business center.
A business center.
Yeah, you're right. So pale ukiona watu wako pale unapata Ukiona watu huko mtaani hapo wanakuta machuma manini, so mjua huko ndo base wanazipeleka. So lazima waonekane kwa wingi huko.
Oh, by the way. Waonekane huko sana juu ndo soko yao.
Yeah. Hiyo ndo soko yao.
Kweli manze. Lakini unajua mtoi akishajua pesa at a younger age, unajua ni mtoi hata ukimlipia school fees, hiyo ni ku waste time, unaona?
So mjua,
Ku waste time na do.
yeah.
Sijui watoi kama wanaweza kontroliwa aje.
Ni ngumu.
Ni ngumu, si ndio?
Ni ngumu.
Yeah, so tukiendelea manze, labda mtaa mko mna survive aje?
Ile mtaa naweza sema ilikuwa the strongest.
Wewe kibinafsi wewe ni
Okay, mimi kibinafsi ile mtaa nilikuwa tu najua tu na watu wengi, unaona? Yaani as in ni mtaa nimegrow, nimejulikana. So nikipita choche, niaje umeshindaje mam? Nimeshinda poa, umeshindaje? Yaani kuzoeana na watu nafanya ilifanya nikajua yani kusurvive kwa hiyo mtaa, unaona?
Inakuwa ni uko true,
Kwa ningejifanya ti kichwa ngumu ati mimi ndo kusema nini, singe survive.
Aunge survive. Na sasa we ilikuwaje ukajipata yani umegrow tu fiti bila kuingia kwa crime yoyote?
By the Kolo, nasema kasi budangu ndio venye alituacha. Kasi budangu Kolo sasa pale ningekuwa ni Mungu tu. Ule mzee alikuwa mkali. Ule mzee ilikuwa nikitoka shule asinipate nje,
Anataka tu ka indoors.
nikae indoors. Yaani ilikuwa nikifanya tu kitu fulani kidogo tu mokoro, hey, ashapigia mzae. Najua jioni ni nyoshment.
Na ni kweli.
So ule mzae manze namshukuru tu sana manze ule mzae. Juu sahi pale ni kasi yeye singekuwa hapa Kolo.
Lakini unajua ndo upate kijana pale mtaani, unajua ndo upate kijana ameingilia crime ama ameingilia kufanya vitu mbaya. Unajua mtu uchangiaga namba 1 ni mzazi.
Mzazi
Tutapata labda kuna mtu huyu madhake ameletewa ripoti ati kijana wako amefanya hivi hivi, madha atatetea kijana wake, si ndio? Na unajua
Kijana wako afai hivi, afanye hivi nini.
kijana unajua akishaona hivyo anaona nye madha amenitetea. So inamaanisha next time nikifanya kitu kayo bado nitatetea, unaona?
Ndatetewa ya.
So umesema wewe ni indoors tu ndo ziliku
Ndio sasa ilinisaidia na nyoshment.
na mabeste.
Mabeshte pia kidogo tu nikitumwa, ndo lete hii, mpatana na beshte hapo choche, 1 2 3 ni nini? Tuna vibe tu.
Na sasa wewe mabeste walikuwa wanakuchukuliaje? Unapata wewe hujaingia kwa mbogi yao, labda yani tu mambo unafanya mambo yako, mabeste walikuwa wanakuchukuliaje?
Mabeshte naweza sema walikuwa naelewa. Walikuwa wanajua tu baba nani ni mgori, hata akinipata kwa base na mabeshte, enda kwa nyumba ndio mimi mbio mbaya kijani.
Anaku ni mngori. Lakini siku kunakuwaga na situation fulani unapata mabeste ndio wameenda, sometimes unapata mabeste ni mabeste zako die hard, si ndio? Alafu inakuwa ni wewe mzazi amekuseparate nao. So huwezi fanya anything nao. Alafu unapata kuna time wanaenda kucheza ball ama kuna vitu tu wanafanya zenye unafai kukua hapo. Wewe ulikuwa unachukulia hiyo time ndio mabeste zako wanaenda kujibamba, lakini wewe umelokiwa.
Sasa mjua nilikuwa na time senye mzaya yuko. Mjua pia lazima pia ujifanye kichwa ngumu kidogo. Kuna time ametoka ameenda sijui wapi wapi, pia umechomoka.
Nayo.
So unajua time yake kurudi. Wewe bora ile time yake isifike. Wewe pia kidogo umerudi kijani.
Oh, kweli. Yeah, so I think hiyo ndo njia watu wanafai kuwa na survive no kwa street. Unajua hata mi pia nikaa tumeshare nawe mtaa, si ndio?
Yeah.
Lakini mi movement zangu zilikuwa gani? Okay, hata mi pia alikuwa na mzazi pia strictly hivyo. Juu alikuwa na job base fulani, akikukosa hapo uta explain mahali ulikuwa. Unaona? Na hiyo pia ndo imeni keep moving. Hata mi pia nilikujaga nika mambo mingi tu nikaondokea, unaona? Na sasa wewe nikuulize, hiyo time maybe vile mlikuwa mna grow, mabeste wako wenye mlikuwaga nao, mmegrow nao wote wako ama?
Mabeshte wangu wote wako, nashukuru saja. Hatukiangalia show zangu zote wako na mo include.
Ni watu umekuwa nao for long.
Ni watu nimekuwa nao for long. So nikasema hii journey hii siwezi enda solo. Ni watu nimegrow na wao, watu nimejua challenge zao.
Oh, kweli.
Wacha ni grow na wao.
True.
Nikiomoka isikuwe ati nimeomoka ule jamaa pale chini. Acha tuende wote.
Kweli kweli. True.
Nisipoomoka tusiomoke wote.
Kweli kweli. Hiyo ndo roka hiyo ndo tunatakaga hapa ghetto, unaona? Inafaigini siku moja Mungu akikuja kushikilia mkono, we rudi mtaani, shikilia watu 1 2 3 na utoke nao, unaona?
Yeah.
Na hiyo bado inakuwaga ni baraka. Unajua once umeandikaga mtu job, unaona? Hawa watu time yote wanaombaga wanakuombeaga usikose do.
No, unajua ukikosa doa wanasota.
Wana, hiyo ni kweli.
Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Ukikosa doa hao wanarudi wanasota pia hao. So kusaidia mtu inakuwa ni kitu fiti sana.
Kitu fiti sana eh.
Na hata unaweza bonga, unaweza kuwa na confidence useme wenyewe mimi hata kaa nini nini ni mimi nilisaidia huyo jamaa. Si ndio?
Yeah.
Yeah, so hiyo inakuwa ni mind fiti. Sijui story yako sasa ni gani man?
Story yangu Kolo kwa hii industry nimejaribu sana Kolo. Kwa hiyo mimi nilikuwa msanii Kolo. Nilikuwa napiga mamstari mbaya. Hii nyakati za Gengeton tumeimba hapo ngoma kadhaa.
Yeah.
Lakini sasa recording ilikuwa shida, unapata tuko na ngoma karibu 20 lakini hakuna yenye tumeenda studio hata moja. Kwa zile do hakuna.
Mko tu na nazo kwa kitabu.
Kwa kitabu tu na kwa akili eh. Tuko na jo mziki jo kidogo haiwezi. Ni kama Marif. Si tujaribu ni content. Tuchape ni comedy tu itatufikisha wapi?
Na before hata tuingie kwa content, music journey ilikuwaje?
Naweza sema haikuwa rahisi.
Ni ilikuinspire maybe ndio ukaona ni muziki ndio na feel kupiga?
Haikuwa rahisi vile. Ile time ya Gengeton, venye Gengeton ilivuma. Niko na majamaa. Ndio si tujaribu pesa Gengeton tuone kama tunaweza toka. Juu watu wanatoka. Juu unapata kidogo Bundo kusomekam ngoma wametoka.
Wametoka. Sailors hivyo hivyo.
Silas hivyo hivyo wametoka. Kidogo Uchungulo wametoka. Tukakaminga genge yetu fulani inajiita Jobless Gang.
Jobless Gang.
Tukajiita hivyo Jobless Gang. Tukapiga piga mangoma mangoma. Tuko na iwork. So kuna day fulani kuna ka incident kilifanyika, kuna jamaa alijinyonga hapo mtaani. Alicommit suicide.
Oh, eh.
Sijui kama isikia story.
But ni long, si ndio?
Ni long, ni long. So jamaa venye alijinyonga, nikamwambia majamaa tutueni ndio ngoma. Suicide.
Oh, ndio ile ngoma yenyu ya kwanza ilikuwa inajiita Suicide.
Suicide. Tukasema majamaa, huyu jamaa vile amecommit suicide, wacheni kutoka ngoma fulani inajiita Suicide. So hapo tukaandika mavasa hapo, tukakamna ngoma fulani inajiita Suicide. Tukasema hapo mbona mbona mbona, yaani mbona mna commit suicide. So hapo ile ndio kwa chorus.
Hiyo ndio ilikuwa chorus, si ndio?
Tukachapa ngoma kidogo, ngoma penye ilivuma ilichapa kitu 2K. Tukasema watu 2K wameona, at least wamesikia ile message.
True, true.
So hapo tukaona muziki imekataa. Tukasema acha sasa tuingie kwa comedy.
After hiyo suicide mlikuja mkaachilia ngoma kaa ngapi juu yake?
Tuliachilia ngoma kama mbili hivi. Kuna fulani najiita Life ya Ghetto na kuna fulani najiita Last Scene.
Last Scene.
Last Scene. So hizo pia tumetoa but hatujatoa video. Hizo tuko na audio but hatujaitoa video. Kwa unapata tukiplan tutoe video, oh, mja Mamori pia hawezi kumta, lazima Mamori aende atafute. So unapata radu leo huko, leo niko busy nimeenda kuhustle.
Watafute do eh.
So iko kwa niad. So after hapo tuko na hii ngoma hii, acha basi tuipatie time. Time itakaa tutachapa video watu waone mstari, wasikie message na itakuwa.
Kweli. Na kwa hivyo wasanii wadogo wanaumia hapa chini.
Wasanii wanaumia.
Na hiyo time yenye bado ndo mko mnajaribu. Kuna msanii yote mlijaribu ku reach out mbigi?
Hatujawahi Kolo. Hakuna hatujawahi.
But sasa unajua mistake pia sometimes watu hufanya ni okay, unafanya kitu, si ndio? We ni upcoming, unafanya stuff. Unafai kuona unajaribu kubisha mlango za wale wasanii wa bigi. Maybe inaweza funguka. Unaona?
Yeah.
Na kitu mimi najuaga ni mtu afaigi ku lose hope. Juu hata ukiangaliaga story ya watu kama wakina Khaligraph Jones, watu kama Octopizzo, nani tena, wakina Toxic sasa unaona vile Toxic kama nini?
Okay, Toxic
Ni msanii najua pia ametoka far.
ametoka fire.
Na ndio maana hata anawambiaga namba ni ile ile lakini kiburi ndo.
Hajaibadilisha.
Unaona? So inafaigi mjamaa akiwa down manze, at least unajaribu kubisha. Hata siku moja ukikuja mlango wako kuja kufunguka, utakuwa na hata kama jamaa kuwahi kusikiza, utakuwa na nini, utakuwa na kuna vile yani utakuwa na evidence. Huyu jamaa alijaribu kumreach lakini alikataa.
Kumreach, alikataa.
Unaona? So inakuwaga hivyo. So after hapo kuliendaje?
So after hapo tukamwacha tujaribu comedy.
Comedy pia tukachapa chapa hapo. Tulikuwa tunajiita sasa Oriadu Wacheshi.
Oriadu Wacheshi. Account inajiita hivyo.
Account inajiita hivyo YouTube. Oriadu Wacheshi.
Ibiga pale hivyo.
Bana, so tuka chapa chapa content kadhaa hapo. Yani kwanza tulikam na speed ingine. Tulichapa makomedy hapa, makomedy hapo. Sijui tena nini kafanyika tena tukalegeza tena pace. Yani ilikuwa challenge nyingi, Kolo.
But so, unajua social media unajua iko na challenges mingi. Hata wewe unakumbuka nikianza hii show.
Nakumbuka.
Imekuwa long. Kuna time ya kwanza unaona kama tungekuwa watu wa kulose hope. Video ya kwanza kwa hii account ukiangalia ni msee wa mtaa. Unaona? Na hiyo siku tulionaga vita. Hiyo siku tumeenda area yenye hatujui. Na tumeenda huko chini huko, unaonaga huko laundry.
Laundry,
kwa daraja huko go down za EPZ huko chini. Hiyo njia yenye ukipita hivyo unatokea pale Thika Road ni kaa Roasters huko. Sasa tuko hapo chini, imagine. Na tuko watu watatu. Tuko na camera, gadgets zote, unaona? Hiyo siku tuliona kivumbi msee. Kamera ilikuwa ishachukuliwa inarushiwa kwa Kuna jamaa alituita tumpige interview.
Wacha mchezo.
Ni best yetu fulani. So yeye hakuwa na mentality mbaya, but sasa mwenye hiyo area, mwenye hiyo shamba, ni msee kumbe alikuwa amerushanaga shamba.
Oh.
So the moment ule jamaa alionaga tuko na makamera pale nini nini, tuna view vitu hivi. Jamaa akaanza, "Oh, mnataka kuchukua vitu zangu, Nyinyi warazi."
Vitu zako.
So alikuwa anaona ni kama si tumetumwa na government, unaona?
Oh, mchukue hiyo shamba, yeah.
Tukajaribu kujitetea wapi, lakini ule jamaa alikuja akachukua panga msee. Kama tungekuwa warahisi, tungekuwa tumelose hizo equipment tulikuwa nazo. But sasa hatukuwa lose hope. So unaona hiyo incident ilifanyikaga before to shoot video. But unaona after hapo bado tulishoot na tukakuwa na the first video ndo tulikuwa tumepost pale. Unaona kitu ukifanyaga, we ifanye, ifanye, ifanye until siku moja itakuja kujipa na utakuwa na story. Mi nilifanya hivi na ikanitoa, unaona? Yeah, so ikaendaje?
So after hapo, after sasa ku wajisuri na comedy, nikaamua sasa nijaribu peke yangu. Niko na maybe nikifanya na mabeshte, kuna vile I move.
Ni kama wanakushikilia.
So
juu wewe free time yako uko free, unaweza, you can do anything at any time.
So nikasema acha nijaribu peke yangu. So hapo ndo nikakame up na Shoste Shoste.
Shoste Shoste.
Kwa pale TikTok. So Shoste Shoste pia ndo nikaja na sukuma sukuma, hata sasa hivi bwana sukuma sukuma. Ukienda tu hapo kwa account yangu TikTok, utapata tu mawaidha kidogo, naambianga tu wasee ni hivi na hivi na hivi.
Na inspiration gani unapeanaga most, most, most yenye wase wanafai kuipata, point gani?
Zile vitu mi husema pale, nasema vitu kweli, vitu za ukweli. Vitu zina make sense. Unaona, Kolo? So mi kitu naweza sema, hizi vitu zinapene mtaani, unapata jirani amekugongea.
Yeah, by the way, yeah.
So unaenda pale nasema, "Jirani, je, umeenda sana. Yaani nimeleta mgeni, lakini ushanigongea." So unaambia jirani ache hizo. Unaona? Yaani nasema tu yani ile kitu
True, reality. Hizo ni vitu zina happen.
Vitu zina happen.
Unajua sahii unaweza kuwa uko job, umeacha mama kwa house, Huwezi jua chenye ina happen sahii.
kwa hao.
Si ndio?
Yeah. Nikaa kuna day fulani pia kidogo kuna jamaa alienda kwa choo. So kuenda kwa choo, kuna venye aliachilia hapo kitu, but akasahau kuflash. So kusahau kuflash, kidogo nde akapigwa tenje. So ukienda pale kwa akaunti yangu nimesema, caretaker amenipigia tenje. Mimi nikadhani ananiambia good news. Kumbe ananiambia ati nikam, Nika flash mali yangu, unaona?
uende uflash.
So nasema vitu reality, vitu zina happen.
Hizo ni vitu zina happenigi. Unapata mambo ni mob hapa kwa street, unaona?
Yeah.
Watu wanafanya tu vitu anyhowly bila ku, unajua siku hizi pia watu pressure ya maisha imekimbiza watu. Design mtu anaweza fanya kitu sahi na asahau. Si ndio?
Hiyo ni kweli.
So unaweza ambiaje wasee pale maybe kwa kuhusu channel yako hapo hivyo ujiuze? At least family ya Creative Television maybe ukuje hiyo side yako pia isupport, si ndio?
Bana. So niaje majamaa, so hapa ni Shoste Shoste.
So manze, kwanza shukran sana nimefika hapa Creative Television na big up Kolo hapa.
True that.
So mimi naweza sema ingine hapo kwa akaunti yangu hapo Shoste Shoste, mtapata mawaidha kadhaa. Mimi jamii nabonga vitu zina pen reality, nabonga fact. So ingia tu pale kwa akaunti yangu Shoste Shoste, usikie tu vitu nasema, zitakubamba, juu 'cause hizi ni vitu zenye ukisikia utaona yenyewe hizi ni vitu zenye nimepitia, ni vitu nimesikia. So ingia tu pale uone mambo yangu na utaipenda.
True that.
Safi.
Yeah man. So unaweza ni advice gani unaweza pea mayouth pale hivyo nje?
Okay, mi advice naweza patia mayouth. Manze, kama unajua unaweza fanya kitu manze, kama uko na talent manze, usi lose hope. We ng'ang'ana. Hii life ni kung'ang'ana. Kama unaweza cheza ball, we cheza ball. Kuna time yako itakam. Kama unaweza imba, we imba. Time yako itakam. So you lose hope. So hii life we ng'ang'ana tu. God kuna God ako, God amekuweka mahali. We jaribu tu mambo yako yote. Time yako itafika.
True that. Yeah man, unajua kuna watu wengine hapa hivi nje wana believe gini lazima wafanye kitu mbaya ndio mambo iendelee. Unaweza ambiaje hawa wasee?
Okay, mi kitu naweza waambia. Okay, najua ni content anatafuta content.
True.
But lazima uangalie unafanya content gani ndio watu wajue.
Kweli.
Usifanye tu kitu mbaya ati hii nikifanya hii watu wataipenda. Okay, ni sawa watu wachache wataipenda, lakini watu kadhaa hawataipenda.
True. Kweli. Yeah man, so tunashukuru manze ku come Creative Television.
Bana.
Inakuwa free place platform pia. Yu pale hivyo nje na ana mahali pa ku haya story yake ama ku advice wasee ama ku lia malio yake, unaona? So Creative Television inakuwa free.
Yeah.
We anytime utakuwa na feel ni kama uko na kitu yote unadai kubonga pale hivyo nje, feel free, hapa ni home.
Imekubalika.
So tunakaribisha wasee wenye labda wana feel kukama hapa hivi, be free, we come, namba tunaacha hapo hivyo kwa screen. Uko na jokes yote una feel kupeana pale ya Shoste Shoste,
Jokes hizi kosa.
wapatie moja hapo.
Shoste Shoste. Nimeenda kwa ofisi za Safaricom kama nimevaa nguo ya Airtel, nikapigwa kofi na bodyguard. Nikajiuliza kwani makosa yangu ni gani? Baradhuli.
Yeah man. Kweli kweli. Mazee wasee waingie pale hivyo Shoste Shoste, vitu ni moto. Ukisikia ukawa umeona hiyo manzee imekuwa ni hatari sana. So tukimalizia show maybe ni nini unafeeligi fiti kufanya?
Mimi nikikuwa na mabeshte wangu na feel niko home.
Ukiwa na mabeste.
Niko na mabeshte. Yaani nikispend time na mabeshte, yaani na feeling ya, yaani niko welcome, unaona?
Na mtaa wako unaitambua na nini?
Mtaa yangu. Mtaa yangu naitambua imetoa wasanii wengi. Wasanii.
Unaweza wataja?
Tuko na Austin hapo.
Austin ako hapo,
Unaona hapo ameturepresent hapo Kenya, ako Gora hapo. Tuko na msanii wetu mmoja
Mgani?
Masela Mziki.
Masela ako hapo by the way. Na Masela si naona ni kaa siku hizi ametulia sana.
Masela ako hapo. Masela sijui sijui mambo yake ni gani, but ako tu.
Mambo ya kuhustle.
Tuko na Timi sina wakasabuni.
Timi. Lakini si mtani moja.
Mtani mmoja tu.
Timi pia by the way, Timi ashairudi juzi nimemuona hapo hivyo amekuja babadogo ground.
Juzi alikuwa baba hapo. Kidogo hapo.
Alisupport wasanii kweli?
Nasema alijaribu.
Yeah, so Timi, Austin, tuko na Timi, Masela,
Austin. Tuko na Tomo Roberto.
Tom Roberto by the big up manzeni, kijana mwingine amejituma.
Simsahau, big up bana.
By the way mnafai kuwa mnafuatilia msika huyo.
Yeah. Tom namfuatilia sana. Ika kuna video fulani nimechapa naye. But haikuenda sana, but kidogo ilikuwa tu fine.
Tom ni mjamaa amejituma sana manze. So tunashukuru sana manze kwenye umewatch video hapa hivi mpaka hapa. Subscribe manze kama ulikuwa umesahau. Subscribe tu juu vitu mingi zinakam. So tunasema gani, bonga na youth siku zote manze. Ukiwa na shida pale kwa street, make sure umebonga na bro, si ndio?
Bana.
Juu unaweza kuwa na ngori pale hivi manze, ukinyamazia inakuwa affect tu pole pole, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Yeah, so tunashukuru kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi manze. Tuna give it thanks sana kuchukua time yako kuwatch video, na kama umesubscribe manze, tunashukuru sana. Until next time, God bless.
Bana.
True that.